Mstari unaofuata ukasema, ujana wako ukarejezwa kama
Tai. Haleluya.
ujana wako ukarejezwa kama tai. Muhimidini Bwana, enyi matendo yake yote.
Amen.
Wimbo huu, zaburi hii tunaiimba baada ya ushirika mtakatifu. Ni pale ambapo tunasamehewa dhambi zetu zote, tunasamehewa maovu yetu yote, na ujana wetu unarejezwa tena kama tai. Natamani nieleze kidogo habari ya tai. Tai ni anaitwa mfalme wa ndege wote. Tai ana uwezo wa kuwa na kilogramu 3 mpaka kilogramu 5 kutegemea nchi au bara ambalo huyo tai anaishi. Tai ana urefu wa mabawa huku ni futi 3 na huku futi 3, jumla na futi 6. Kama kitanda kilivyo, labda niseme kitanda futi, unajua wengine hawaelewi. Futi 6. Tai anaitwa ni mfalme wa ndege wote. Tai ana manyoya yapatayo takriban manyoya 5,000. Tai ana uwezo wa kuangalia kifaranga kilichoko kilomita 5 toka eneo aliposimama au alipoketi. Anaangalia kifaranga cha kuku kilichoko kilomita 5, kilomita 5, kilomita 5. Mnaelewa sasa hapo? Kila mmoja apime kilomita 5. Yeye anaangalia kifaranga. Tai ana uwezo wa kukimbia au kuruka angani maili 100 kwa saa. Maili 100 kwa saa. Tai akifikisha umri wa miaka 30 hupitia kwenye kipindi kigumu kwa mfumo wa wanyama. Kile kipindi kinaitwa molting period. Molting period. Kama ni kwa binadamu tunasema ni kipindi cha mpito, transition period. Katika kipindi hicho cha mpito anakipitia akiwa na umri wa miaka 30. Katika kipindi hicho tai manyoya yote 5,000 yananyonyoka taratibu, yanaisha. Kwa hiyo kama akiona dalili hizo zinatokea, tai huelekea kwenye maporomoko, kwenye miamba, kwenye majabari, kwenye miti mirefu ambapo anaweza kujificha kwa sababu ule uwezo wake wa kukimbia umepotea. Na wakati huo tai hawezi akaona hata kifaranga kilichoko sentimita kadhaa, sentimita kadhaa, yani pua na mdomo hawezi kuona. Ana uwezo wa kuona kilomita 5, lakini wakati wa kipindi kigumu, kipindi cha majaribu, kipindi cha misiba, kipindi cha kusongwa, haoni popote. Naeleza tai ambavyo anakuwa, na sisi wanadamu kuna majira ambayo tunayapitia ya kupimwa imani, majira ya kusongwa, majira ya kukataliwa, majira ya kusontwa, majira ya kunyoshewa kidole. Lazima ujifunze kwa tai. Haleluya! Katika kipindi hicho tai huota tezi shingoni, ambapo hawezi akainama, anabaki ameinuka kwa sababu tezi linamzuia asiweze kuangalia kushoto au kulia. Hawezi kuona, hawezi kuruka, hawezi kula, hana hamu ya kula, anakosa hata hamu ya kula. Anakaa kwenye maporomoko, mahali ambapo kuna usalama zaidi, hakuna atakayemfuata. Miaka 30, miaka 30, miaka 30, miaka 30. Kuna tai ambao waliwahi kupitia kwenye kipindi hicho cha molting period au transition period au kipindi cha mpito, wanawatembelea tai wenzao kwenye maeneo maalum, kwenye kambi, ili wawapelekee chakula. Na kule chakula kinachopelekwa ni nyama ambayo ni fresh, nyama mbichi yenye damu. Na kumbuka, ili huyo tai anakaa ameinuka, anadondosha tone moja la damu kwenye kinywa cha yule tai mgonjwa. Akipitishiwa lile tone la damu, lile tezi Linakata, linapona, anakuwa na hamu ya kula, manyoya 5,000 yanaanza kuota taratibu, uwezo wake wa kuona unarudia kama kawaida, anaongezewa miaka mingine 30, anaishi tai hapo miaka 60. Makofi na vigeregere kwa ajili ya Kama tai anapimwa anapofikisha umri wa miaka 30, na wewe mwanadamu kuna mapito unayoyapitia, ambatana na watu wanaofanana. Biblia inaeleza wazi kwenye Zaburi ya kwanza mstari wa kwanza na kuendelea kwamba heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama barazani pa watu wenye mzaa. Kuna watu wana mzaa, kuna watu wana utani. Haya ndiyo majira ya kuwakataa. Tusiama, ambatana na wanaosoma. Kama umeamua kulima, ambatana na wakulima. Kama umeamua kufuga, ambatana na wanaofuga. Kama umeamua kujenga, ambatana na wanaojenga. Kama wewe ni muombaji, ambatana na waombaji. Kama umeamua kuimba, ambatana na waimbaji kwa jina la Yesu. Lazima uamue sasa, majira hayo ni ya kuambatana. Achana na watu wasiokuwa na viwango vya kwako. Haleluya. Tai ana uwezo wa kugundua kwamba hiki ni kipimo, hapa ninasongwa, lazima nitafute wenye imani kama mimi. Watu wa upuuzi puuzi siwezi kuambatana nao. Nami kwa mamlaka ya jina la Yesu ninakataa kwa jina la Yesu. Kama tai ana uwezo wa kugundua hilo, mwanadamu unashindwa na nini?